Kwa sababu ubongo huwa una kawaida ya kuchakata kile unachokitazama ama kukisikia kana kwamba ni wewe unakitenda. Ubongo una sehemu mbili, una sehemu mbili ambazo tunaita conscious mind na subconscious mind. Kwa hiyo mfano ukiwa unatazama filamu ambayo inaonyesha mauaji, mtu mmoja kwenye filamu anamuua mwingine, conscious mind inaitake kwamba ile ni filamu na mtu mmoja anamuua mwingine, lakini kwenye subconscious mind michakato nayo inaendelea kwamba ni wewe ndio unashiriki katika yale mauaji, na kwa bahati mbaya sana inatunza na kumbukumbu ile kwamba umeshiriki kwenye mauaji.
Kwa hiyo mimi ubongo unaniambia mimi muuaji.
Ndiyo. Na pia hata ukiangalia filamu labda kuna uzinzi unafanyika, itafanya vivyo hivyo, itatunza kumbukumbu kwamba ulishiriki katika uzinzi, na ikishatunza ile kumbukumbu itaanza kukuwekea kana kwamba umeshazoea kufanya kile kitu, kwa sababu umeangalia filamu ngapi ambazo kuna mauaji, kuna uzinzi, umeangalia mara nyingi. Kwa hiyo inafika hatua ubongo unaiweka kana kwamba umeshazoea kile kitu.